Wazazi wanakuuliza utasomea nini.
Yeah.
Na inaonekana kwamba tuna msisitizo zaidi kwenye masomo kama ya hesabu, masomo kama mfano sasa kama unaenda A level, watu vitu kama biashara, finance,
Mm. Sayansi.
ya sayansi, ilikuwa dokta, kwa sababu ndo vitu ambavyo yani on the road unaonekana kwamba utatengeneza hela, utajulikana vizuri na wewe utaweza kusimama kwenye jamii.
Mm. Yeah.
Not necessary sana ukisema unaenda kusomea Kiswahili. So wewe haswa ni nini kilikufanya utake kusomea Kiswahili? Kwa sababu unajua ulisoma KLF ukiwa high school.
Zanaki.
Yeah.
Yeah. Na ni labda kwanza nianze na ulivyosema kuhusu alivyosema Ngugi kwamba kutokufahamu lugha yako ni utumwa, ambayo kweli ni kuna huo msemo kwamba mkataa kwao ni mtumwa, na ule ndio urithi wetu. Unajua mtu lugha yako na jinsi ulivyo, huo ndio utu wako wewe.
Hey friends, asante sana kwa kunijoin tena hapa kwenye Jiongeze Podcast. Kama kawaida ni mimi host wako Cynthia. I am super excited about my guest today. So, kama wote mnavyofahamu, napendaga sana kuongelea umuhimu wa kukiongelea Kiswahili na kukipa kipaumbele na kusisitiza watu tu tuna enjoy kuongea Kiswahili, even though najua kwamba mimi mwenyewe natakiwa nifanye juhudi ya kutochanganya changanya maneno wakati naongea Kiswahili. Na hilo ndio dhumuni zima la Jiongeze Podcast actually, kwamba vipindi vyangu vyote nataka viwe full Kiswahili. Nikiwa naongea kama ni Kiswahili ni Kiswahili tu, kama Kiingereza ni Kiingereza tu. So anyway, but mgeni wangu wa leo anafanya kazi in academia on languages kama senior lecturer wa studies za Kiswahili huko University of London. Ni mzaliwa wa Dar, alisoma Morogoro na Zanaki. Kwa hiyo ni mwenyeji wa Tanzania na ali major kwenye languages, yani KLF wakati yuko high school. Alipata masters na PhD akiwa UK. Na mpaka sasa hivi anaishi UK na familia yake, lakini mara kwa mara anakuwaga nyumbani Tanzania na anajitahidi sana kuwapeleka watoto wake Tanzania ambao wamezaliwa Uingereza, lakini ili wajifunze Kiswahili na wao wanakiongea mara kwa mara, na wajifunze culture zao za Kiswahili na waweze kuembrace roots zao za Kiswahili. So, kama ni mara yako ya kwanza hapa kwenye Jiongeze Podcast, asante sana kwa kunijoin siku hii ya leo. Natumaini utakaa kipindi kizima, utajifunza na mimi na sisi wote tukiwa tunamsikiliza huyu mgeni wa leo. Na pia natumaini kama umependa hii conversation haya maongezi, basi naomba uache comment hapo chini ili niweze kujua niwaletee vipindi kama hivi. Pia naomba usisahau kushare kuhusu Jiongeze Podcast, link na videos kwenye group zako za social media na marafiki zako na kila mtu kwenye jamii. Pia kwa wale ambao mmekuwa mkinisupport toka mwanzo Jiongeze Podcast ilipoanza, nashukuru sana. Numbers, I see the numbers going up, I see the comments. Thank you so much. Yani, I really, really appreciate your support. So kama unataka collaborate pia, ninakualika kufanya hivyo. Niachie comment hapo chini na namba yako ya simu ama na jinsi ninavyoweza kukupata, ama unaweza pia ukaniandikia email kwenye jiongezepodcast@gmail.com. Kama kuna mtu yoyote ambayo utapenda nimlete hapa kwenye Jiongeze Podcast ili kufanya naye mahojiano mbalimbali, basi pia unaweza ukaniachia comment hapo chini na kunieleza ni vitu gani utapenda kusikia huyo mtu ama huyo mgeni anaongelea. Well, bila kuchukua muda mwingi, msisahau tena jamani kuendelea ku support na kuipump Jiongeze Podcast kwa sababu tuko hapa kuelimishana, kujuzana, kufundishana, kuenjoy, kuentertain. So basi ngoja nimuingize mgeni wetu na tuendelee na maongezi yetu ya leo. Karibuni. So, Dada Ida, kwanza kabisa hongera kwa ufunguzi wa kitabu chako cha Peponi. Na tumaini tutapata muda kidogo wa kuweza kukiongelea ili kuweza kujua yaliyomo. Itabidi nifanye order ya kopi yangu ili na mimi nikisome. Mara nyingi napendaga kusoma kitabu kwanza kabla hata sijakidiscuss. Lakini today sio kwamba tunakidiscuss kitabu chako, lakini itakuwa ni vizuri niwe nacho kwenye collection yangu. Halafu pia nadhani nitakuwa nimesema vizuri na kukupa maua yako kwa kuipeperusha bendera ya Tanzania na kuipeperusha lugha ya Kiswahili duniani. That's such an achievement. Najua pia nimekuwa nikikuona kwenye baraza mbalimbali ukiwa unaongelea kuhusu Kiswahili na kukipa kipaumbele, so hongera sana.
Nilikuwa nadhani na wewe utakuwa mmojawapo wa wale ambao wameenda Cuba kwenye kongamano la Kiswahili. Sijui imekuwaje?
No. Asante sana na nimefurahi sana kuwa nawe. Na mimi pia nimekuwa nikikuona kwenye mitandao, nikiona unazungumza na watu tofauti, kwa hivyo nimefurahi umenialika leo. Asante. Tuanze na Cuba kwanza, si ndio? Ndio, kongamano la Cuba limefanyika na naona lilikuwa zuri sana, lilifana, lakini mimi sikuweza kwenda. Walinialika, waliniletea mwaliko na nimeshukuru, lakini ilikuwa ni katikati ya muhula. Na sisi kama unavyojua unapokuwa na kazi ughaibuni, wakati wa kazi ni wakati wa kazi. Kwa hivyo ilibidi nibaki nifundishe, lakini wiki mbili kabla ya kongamano la Cuba tulikuwa na letu hapa SOAS ambalo linaitwa Baraza, na sasa hivi ni mwaka wa 10 ambapo tumekuwa na baraza ambapo tunakuwa na wanakuja wanazuoni wanaofundisha masomo ya Kiswahili kutoka Tanzania, Kenya, Marekani, Ujerumani na nchi nyingi tofauti. Kwa hivyo tulikuwa na hilo, ndio kwa hivyo ikawa vitu vimekuwa vimepandiana, ndio maana sikuweza kwenda.
Okay. So kwenye hilo hilo ulilosema, mfano wakiwa wanafanya haya makongamano kama hivi, wakawalika Watanzania, kwa sababu kama inavyoeleweka Watanzania ndo wanaoongea Kiswahili haswa, nadhani ndo lugha yetu, lugha mama. Lakini najua barani Afrika kuna nchi nyingi tu zinaongea Kiswahili. So wakiwa wanafanya haya makongamano, wanaalikaga pia nchi nyingine wanazoongea Kiswahili, ama inakuwaga tu ni Tanzania kwenda kuwakilisha Kiswahili? Inakuwagaje?
Okay, mi sifahamu hili la Cuba lilifanywa vipi, lakini kwa sisi hapa, kama mimi ninapofanya kazi SOAS, tunaangalia kwamba mwanzo wa Kiswahili ni mwambao wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo tuna mwambao unaanzia kusini ya Somalia, ambayo unajua kwamba neno Mogadishu ilikuwa ni mji wa mwisho katika himaya ya Waswahili. Kwa hivyo kutoka Mogadishu kuja chini huku Pate, unakuja Mombasa, unakuja mpaka Zanzibar, Kilwa, unakwenda mpaka Madagascar ambayo inaitwa Bukini. Kwa hivyo sisi hapa tunapotazama Kiswahili hatutazami ramani za nchi. Ya, tunatazama kwamba kilianzia kwenye ule mwambao na kwamba kikaja kikaenea kwa ndani. Na pia kuna mawazo, kwa mfano kama hapa kazini kwangu, kwamba nchi, unajua ramani kuchorwa mipaka ni jambo lililoanzishwa karne ya 19 na ukoloni, si ndio? Kwa hivyo ndio maana utakuta kwamba kuna Wamasai wapo Kenya, wengine wako Tanzania, kuna Wazigo wapo Kenya, wengine wako Mombasa. Kwa hivyo hatutazami nchi, tunatazama eneo. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu Kiswahili, tunazungumza kuhusu Kiswahili kuwepo maeneo ambayo tunafahamu kama Tanzania, Kenya, Kongo, kote. Kwa hivyo sisi kawaida huwa tunatuma ombi la watu kuleta ikisiri, yani ni abstract, halafu tunatazama kwamba wakija hapa wataongelea nini, na kama tunapenda wazo lao basi inakuwa tunawaalika. Kwa kama mwaka huu alikuja mtu kuongelea kuhusu Kiswahili cha Kongo ambaye ni profesa yuko Ubelgiji. Kulikuwa na maprofesa hapa SOAS ambao ni wenzangu wanashughulikia mambo ya isimu, ambao ni linguistics. Kulikuwa na mambo ya, yani mambo tofauti kutoka, nafikiri kutoka New Hampshire amekuja profesa mmoja ambaye anafundisha mambo ya ukoloni na ukoloni mambo leo. Kwa hivyo inakuwa ni kongamano la kimataifa la watu wote wanaoshughulika na Kiswahili, na si tu kwamba wametoka Tanzania au Kenya au Rwanda au sehemu kama hizo.
Okay, so nina swali though.
Okay.
Kutana kwenye haya makongamano, alafu wanatokea Tanzania ama wengine pia wanaoshiriki kutoka Tanzania wawakilishi, au watu wengine wanaoangalia kama nyinyi ndo mapro ama?
Nafikiri inakuwa hivyo kwamba mara nyingi watu wanakuwa wanasema kama wewe umetoka Tanzania basi lafudhi yako tofauti, wewe unasema fasaha, mimi kutoka Kongo nasema Kingwana kinaitwa, si ndio? Kwa hivyo ni tofauti. Au toka mimi kutoka Kenya, kwa hivyo ninasema na Sheng kidogo. Mara nyingi ni kweli kwamba watu wengi wanaangalia kwamba Tanzania ndio wenyewe, kwamba talafuzi yao tofauti, wana maneno tofauti. Ni kweli, unasema kweli.
Safi sana. Sasa swali, nilikuwa nataka nisome hii quote moja kutoka kwa Ngugi wa Thiong'o.
Yeah. Okay.
That guy, I think he's such a wonderful storyteller.
Brilliant, yeah.
Ngoja nipate basi ndo swali.
Okay.
Okay. Sababu nataka nisome hii quote kwa sababu itakuwa iko yani ina surround discussion nzima ya leo, maongezi yote ya leo. So nasema hivi, if you know all the languages of the world but not your mother tongue, that is enslavement.
Sawa. Yeah.
Your mother tongue and all other languages too is empowerment. So from there, hii quote ina resonate sana na mimi Ama pia naipenda sana kwa sababu kama nilivyosema, napendaga sana kuongelea Kiswahili, napendaga sana yani culture zetu za Kiswahili. Mimi ni Mchaga, ningependa nijue lugha ya Kichaga, yani nijue ile haswa. Nina maneno yani, lakini ninadhani for some reason, ama sijui ndo ninavyokuwa mtu mzima na kuwa more excited kuhusu lugha, lakini nadhani yani it's so beautiful.
Ndio.
It's so beautiful mtu anapojua ile lugha yake ya ndani ya kutoka kama kijijini, halafu anajua tena na Kiswahili.
Yeah.
So napenda sana mambo ya lugha, ila in a sense pia hii quote nataka niongelee kwamba inanikumbusha kitu kinachosema kwamba mkataa kwao ni kama mtumwa. So anyway, going back to our discussion leo, inaeleweka kwamba ukiwa shule mara nyingi msisitizo ni kuonyesha kwamba ukiwa unasoma na unaenda madarasa ya juu, watu wanakuuliza, ehe, kwa hiyo utasomea nini? Ama wazazi wanakuuliza utasomea nini?
Yeah.
Na inaonekana kwamba tuna msisitizo zaidi kwenye masomo kama ya hesabu, masomo kama mfano sasa kama unaenda A level, watu vitu kama biashara, finance,
Sayansi.
ya sayansi, ilikuwa dokta, kwa sababu ndo vitu ambavyo yani on the road unaonekana kwamba utatengeneza hela, utajulikana vizuri na wewe utaweza kusimama kwenye jamii.
Yeah.
Not necessary sana ukisema unaenda kusomea Kiswahili. So wewe haswa ni nini kilikufanya utake kusomea Kiswahili? Kwa sababu unajua ulisoma KLF ukiwa high school.
Zanaki. Yeah. Na ni labda kwanza nianze na ulivyosema kuhusu alivyosema Ngugi kwamba kutokufahamu lugha yako ni utumwa, ambayo kweli ni kuna huo msemo kwamba mkataa kwao ni mtumwa, na nafikiri kwamba sasa hivi watu kama mimi, wewe, tunaanza kufikiria kuhusu lugha zetu zile za kama za kienyeji, zile indigenous ambazo hatukuweza kujifunza labda tulipokuwa wadogo, na nafikiri kwamba sisi hapa ni result, yani ni watu ambao tumetokana na Nyerere. Na Nyerere alikuwa na ule mfumo mzima wa kwamba Kiswahili ndio lugha itakayotuunga, itakayotufanya sisi tusiwe na makabila, tuwe pamoja. Kwa hivyo nafikiri kutokana na Kiswahili kupewa kipaumbele ambacho kilipewa, kila mtu alisema Kiswahili, tukawa watu wamoja, tukawa Waswahili, sisi ni wapole, ni wanyonge na lugha yetu ya Kiswahili. Na ndio nafikiri kwamba hapo lugha nyingine labda zilikufa na zikapotea. Na sasa hivi nimeona kuna mkondo wa watu ambao wanasema kwamba inawezekana Kiswahili ikaja ikawa hata lugha ya kutawala, lugha ya kikoloni, kwa sababu inakanyaga lugha ndogo ndogo nyingine, si ndio? Lakini hilo ni jambo ambalo mimi sikubaliani nalo kabisa, nafikiri si kweli. Na kuna wanazuoni ambao wanazungumzia, kuna kitu kimoja kinaitwa translanguaging, yani kwamba kuwa na lugha tofauti kwenye darasa. Hii imefanyika sana Afrika Kusini, ambapo unaweza kukuta kuna lugha ya Sesotho labda na Kiingereza na Kizulu darasani, ambapo mtoto anafundishwa katika lugha ambayo anaweza akaielewa, lugha mama, au anaelezewa kutokana na lugha mama. Nafikiri sisi hapa tulipokuwa shule, sijui kama wewe ilikuwaje kwako wewe, lakini mimi nilipokuwa nikifundishwa biology, jiografia, nilikuwa nafundishwa kwa Kiswahili. Yaani mwalimu anasema Kiswahili darasani, halafu tunapata yale madefinition sijui nini kwa Kiingereza. Lakini yani kufahamishwa kote ni Kiswahili. Lakini kwa hii translation labda ingekuwa ni kama kuna Kichaga, Kiswahili na Kiingereza darasani ili kila mtu aweze kuelewa. Lakini hiyo ni tofauti. Kuhusu mimi, mimi nilipata bahati nafikiri kwamba nilipokuwa mdogo wazazi wangu walikwenda kuishi Ufaransa. Nilikuwa na miaka 9 na tulikaa pale kwa karibu miaka 3. Babangu alikuwa anafanya PhD na mamangu alipata kazi UNESCO. Kwa hivyo tulikuwa Ufaransa, nikaenda shule ya Kifaransa, nikajifunza Kifaransa, na nafikiri ilikuwa ni lugha yangu ya kwanza ya kigeni baada ya Kiswahili, Kifaransa. Kwa hivyo baadaye niliporudi Tanzania nikaenda kusoma Morosek, Morogoro Secondary School, na nilikuwa napenda Kifaransa sababu nilikuwa sasa mimi ndo mtu ambaye ninaelewa, umeona, leo najiona kwamba mimi ndo najua zaidi. Kwa hiyo nafikiri ile kwamba hata wale walimu kuona kwamba labda matamshi yangu tofauti, unajua wanakuwa kuuliza, Ida, hii inakuwa kwa Kifaransa vipi? Nikapata kama msisimko wa kwamba kumbe ninajua. Yani nafikiri nilijengeka kutokana na nafasi ile, na ndio nikapenda lugha, nikaja nikafanya degree ya kwanza Kiswahili nimefanya KLF shule, kwa sababu nilipenda lugha na wazazi wangu waliniruhusu kufanya kitu ambacho ningetaka kufanya, na ilikuwa ni hiyo lugha.
Nikaenda KLF nikafanya Kiswahili, Kiingereza na Kifaransa. Halafu nikaenda chuo kikuu nikasoma pia Kiswahili, no, sio Kiswahili, nikasoma Kifaransa na Kiingereza, lakini lugha na fasihi. Alafu nikafanya masters yangu tena lugha, nikafanya tafsiri, na PhD yangu pia nikafanya tafsiri. Kwa nafikiri labda mimi ni katika watu ambao walibahatika kwamba wazazi wangu waliniachia nifanye kitu ambacho nilikipenda, na ndio ilikuwa lugha. Lakini nafahamu kwamba sort of like mara nyingi watoto wanaambiwa nenda kwenye sayansi, nenda kwenye masomo kama ya hesabu ambayo yatakupa kazi, yatakupa pesa, kwa sababu unapofanya masomo haya ya arts hutapata kazi, utaishia tu kuwa mwalimu, yani hakuna kitu humo. Na nafikiri kwamba sasa hivi nafanya kazi kwenye chuo kikuu ambacho kinafundisha masomo kama humanities tuseme, na ukiangalia wanafunzi wanaosoma sheria au wanaosoma uchumi katika chuo changu ni namba kubwa mno kutokana na wale ambao wanafanya lugha na humanities. Na nafikiri hilo ni jambo ambalo limekuwa duniani kote, kwamba tunaamini kwamba ukisoma masomo haya ambayo ni discipline, yani kama uchumi, sayansi, utakuwa daktari, utakuwa mwanasheria, utakuwa nani. Kwa hivyo ni kazi ambayo ina uhakika, kwa hivyo watoto wanakuwa wanasukumwa huko. Lakini ukweli ni kwamba maisha ni tofauti sasa hivi, si ndio? Watu wanaokuwa mabilionea ni ma-influencers ambao wamefanya vitu tofauti kabisa na wala hawana udaktari wala chochote kile. Watu ambao wamefanikiwa sana, unaweza tukasema kitu kama hicho. Kwa mimi nafikiri kwamba huo ndio ukweli wa maisha wa dunia mpaka leo, kwamba watu bado wanataka watoto waende kwenye sayansi. Lakini nafikiri mtu anapoachiwa kufanya kitu ambacho anakipenda, ambacho anakitaka, anafanikiwa zaidi, kwa sababu utakuta yule mtu ambaye amesoma labda Bachelor of Arts tu ya sijui historia, anakuja baadaye kujiunga na sehemu na mashirika kama mfano Umoja wa Mataifa, anaweza kwenda kwenye mambo tofauti. Wanasema kwamba siku hizi it doesn't matter what degree you take because later on you'll do whatever you want basically. Kwa hivyo nafikiri labda turudi nyuma kidogo, tuwache watoto wafanye wanavyotaka. Mdogo wangu yeye amesoma sheria na ni wakili Mahakama Kuu Zanzibar na kila kitu. Kwa hivyo labda yeye amefuata ule mkondo unaotakiwa na wazazi kuliko mimi, sijui. Yeah.
Okay. It sounds kwamba successful, which is good.
Yeah.
So kwa hiyo sasa hivi unaongea lugha ngapi?
Atatu tu, siongei lugha nyingi. Naongea Kifaransa, Kiingereza na Kiswahili.
Wow. Lugha tatu. Sio tatu. It's like saying just. No, it's not just. So hapo hapo uliongelea kuhusu wakati umerudi shuleni. Kwa hiyo uliporudi Tanzania, wewe ulikuwa unaelewa Kiswahili ama ulianza kujifunza tena Kiswahili, ama wakati mko Ufaransa bado ulikuwa unaongea Kiswahili, kwa hiyo ukawa ile unavibeba vyote kwa pamoja, Kifaransa?
Yeah. Yeah, nafikiri ndo kama ulivyozungumzia pale mwanzo kwamba sisi nyumbani kwetu mama alitusemesha kwa Kiswahili maisha yetu yote. Kwa mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimezaliwa pale Dr. Andrew Kinondoni. Alafu tumeishi Morogoro. Tukaenda Ufaransa nilipokuwa na miaka 9, lakini tumekaa miaka 3 tu. Kwa hivyo muda ule wakati tuko pale, mama yetu anatusemesha Kiswahili muda wote, tunasoma naye hadithi. Yeye ni mwalimu, alikuwa anafundisha Kilakala. Kwa hivyo alikuwa anafahamu umuhimu wa sisi kubaki na lugha yetu, kwamba ule ndio urithi wetu. Unajua mtu lugha yako na jinsi ulivyo, huo ndio utu wako wewe. Baba yetu alikuwa anasemesha Kifaransa kwa sababu sasa ilikuwa ndio lugha mpya ambayo yeye mwenyewe alikuwa anafanya PhD ya Kifaransa, kwa hivyo anajifunza Kifaransa, na sisi hapa tunakwenda shule, kwa tunakuja nyumbani tunasema naye ili na sisi hapa tuielewe ile lugha. Kwa Kifaransa ni lugha ngeni ambayo tulisema naye baba yetu, na mpaka kesho, yani nikiwa nataka kusema kitu baba yangu kwa siri, tutasema kwa Kifaransa.
Kwa hiyo mamako anaelewa Kifaransa ama haelewi?
Mamangu anaelewa Kifaransa na anasema vizuri Kifaransa, lakini yeye alibaki na Kiswahili mpaka mwisho.
Au nidhania unasema mnataka kuongea siri zenu wewe na babako.
Amna. Mamangu hafichi kitu.
Naomba unielezee kwa sababu mimi mwenyewe sasa hivi niko confused kidogo. Tukisema mtu anasomea linguistic, ni hivi hivi ndo hivi unavyofanya wewe sasa hivi, ama linguistic ni kitu cha tofauti?
So linguistics ni sayansi ya lugha. Kwa hivyo unapofanya linguistics ni kwamba unajaribu kuelewa ile lugha ikoje. Unajaribu kuangalia maana za maneno. Kwa hivyo unakuwa unaangalia jinsi lugha ilivyoundwa, Na vitu kama hivyo. Na kuna mambo tofauti kwenye linguistics ambayo ni isimu kwa Kiswahili ambayo sasa hivi watu wanapenda kufuatilia. Kwa utaona kwamba kwa mfano ukiangalia Kenya, nafikiri pia Tanzania, kuna hizi lugha mpya za vijana ambazo zinatokezea sasa hivi. Kama Kenya kuna Sheng, nimesikia pia Tanzania kuna lugha ya vijana ambayo ni Kiswahili na Kichina, sijui kama kweli, lakini kwa hivyo anapokuja mwanaisimu, yani linguist, anataka kuangalia ile lugha ina kitu gani hasa. Kwa hivyo kama hapa SOAS tuna mwanazuoni mmoja ambaye amekwenda kuangalia Sheng, na katika utafiti wake mfano amekuja kugundua kwamba ile lugha ya Kenya ya Sheng ambayo ni lugha ya vijana inayosemwa sehemu ambazo wanaishi matajiri, watu mara nyingi labda wanaweza wakazungumza Sheng ambayo ina Kiswahili na Kiingereza au na Kigikuyu kidogo, kuliko ni ile ambayo itasemwa sehemu ambazo ni maskini, ambapo kunakuwa kuna mchanganyiko mkubwa zaidi wa lugha. Kutakuwa kuna Kiluo na lugha tofauti tofauti na maneno tofauti. Kwa hivyo kutokana na jinsi mtu anavyozungumza unaweza kufahamu huyu mtu ni wa tabaka gani. Kwa hivyo hayo ndo mambo ambayo wanajaribu kutafuta wanaisimu, linguists. Pia wanajaribu kuangalia lugha ambazo zinapotea, si ndio? Wanaziita endangered languages. Kama sisi hapa Tanzania nafikiri kuna lugha sehemu za katikati pale kama Mpwapwa Mpwapwa ambazo zinapotea, watu hawasemi tena sasa hivi. Utakuta lugha labda imebakia na watu wanaozungumza 150 au chini ya hapo. Kwa hivyo wanajaribu kama kuweka kumbukumbu ya lugha hizi, kuzirekodi ili zisipotee, zisahauliwe kabisa. Kwa hiyo mambo kama hayo ambayo anafanya mwanaisimu, linguist. Yeah, ni hivyo.
Wow, asante sana kwa kuelezea hilo. So kwa hiyo linguist ni zaidi unakuwa technical finding.
Ni science, ndio ni science ya lugha, muundo, jinsi lugha ilivyo. Hapa kuna wanasema sijui vishawishi, sijui vinini, wanasema nomino, mambo kama hayo wanafanya wanaisimu.
Okay. So kwenda kwenye swali linalofuata, mimi napendaga kujisema kwamba I'm such, unaona naingiza Kiswahili,
Au sijali, endelea. Mimi mwenyewe ndio hivyo hivyo.
I'm such a muhimizaji. Napenda sana kukiongelea Kiswahili na kuhimiza kwamba yani Kiswahili lugha, na kwa sababu naamini lugha ndo tradition inakutambulisha wewe. Lugha ni tradition yako, lugha ni culture yako, lugha inakutambulisha wewe kama mtu ukienda mahali popote duniani.
Yeah.
Na tumekuwa tukiona kwamba nchi nyingi duniani watu wanasoma Kiswahili, wanakazana kukijua Kiswahili, wanakipenda Kiswahili kinavyotamkwa, kinavyoongelewa. Nadhani sisi wenyewe Waswahili hatuoni all this excitement because it's like, ha, hii ni language wadogo tumeshaizoea, lakini watu wengine ni wanaiona iko sexy, unaona eh?
Tumezoea. Yeah.
From that turudi nyumbani, sisi wenyewe wa Tanzania ni kama, sijui nitumie neno gani sahihi, lakini ni kama vile kuna kasumba fulani kuhusu Kiswahili na tunapendelea zaidi, yani mtu unaonekana wa maana zaidi kidogo ukiwa unaongea Kiingereza, hata mahali ambapo unajua umeingia na unahitaji kuongea Kiswahili ili wale watu walioko pale labda wanaweza wakawa hawaelewi Kiingereza na wakaweza kukusaidia vizuri, lakini nadhani kunakuwa kama kuna kujisikia fulani pale tunapoingiza Kiingereza.
Ipo kasumba. Yeah.
So watu wengi wanakwambia unajua Kiswahili yani hakiteremki haraka haraka. Umeshaelewa? Hakiteremki haraka haraka. Saa nyingine mtu ukiongea ukiwa unachanganya na Kiingereza unakuta Kiingereza kina maneno ya Kiingereza yanakuja haraka. Watu wa Kiswahili maneno yake hayajitoshelezi, yani toshelezi.
Yeah. Mm.
Ndio maana watu wengi unakuta wanapenda kuongea kwa Kiingereza, sasa wanajiona kwamba tuko ngazi ya juu.
Yeah.
Afu sasa ndio hiyo nasema kuhusu tuna kama kasumba fulani hala, it feels like unakuwa treated tofauti ukiongea Kiingereza japo uko Tanzania, lakini again, kuna ile ku cross kwa Kiswahili na Kiingereza.
Yeah. Mm. Yeah.
Sijui wewe unaliongeleaje, kwa nini wanapendelea zaidi hivyo?
Yeah. Unajua nini, mi nafikiri hii ni kasumba ndio, lakini ni kasumba ambayo imetokana na ukoloni, si ndio? Kwa sababu wale watu ambao waliweza kwenda shule katika historia walisoma wakajua Kiingereza. Wale ambao walishia darasa la nne hawakufahamu Kiswahili, hawakufahamu Kiingereza. Kwa nafikiri imeanzia hapo, lakini pia ukiangalia mfano unajua nini, Waingereza walitafsiri kazi nyingi za Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili ili kuwe kuna kazi za kusoma katika lugha hiyo. Kwa mfano kama hizi hadithi za Mfalme Sulemani nini zilitafsiriwa, na utaona kwamba Watu ambao walichukuliwa kutafsiri ilikuwa ni wale ambao walikwenda shule, walikuwa kama ni clerks. Kwa hivyo kuna tofauti ya watu ambao wanajua lugha na ambao hawajui lugha. Lakini kulikuwa pia kuna wazungu ambao wanatafsiri, mfano wale ambao walitafsiri Biblia. Na ukitazama wao wanasema kwamba walikuwa wanasema kwamba hii lugha ya Kiswahili haijitoshelezi. Kama kuna huyu mmoja nakumbuka kwenye Church Mission Society ameandika akasema kwamba alikuwa anajaribu kutafsiri kwamba Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi, lakini yeye hakufahamu kiti cha enzi. Akasema kwamba hawa watu wa Swahili wana neno moja tu la crown ambacho ni kiti, au wanafahamu kigoda, hawajui zaidi ya hapo. Kwa hivyo mimi sitaki kuambia kwamba yani hawezi kuelewa kwamba Mungu yupo kwenye crown, wanafikiri tu yuko kwenye kigoda au kwenye kiti. Kwa hivyo walikuwa na maneno kama haya ya kuonesha kwamba Kiswahili hakijitoshelezi, na nafikiri ndio maana alipochukua tu nchi Nyerere pale pale akamtafsiri Shakespeare kwenye Kiswahili kuonesha kwamba hii si kweli, tunaweza kumbeba Shakespeare. Kwa hivyo mnatuambia nini nyinyi? Nafikiri katika historia hilo ni jambo moja tunaweza tukaongelea kwa muda mrefu tukitaka, lakini sasa hivi ukweli ni kwamba go on.
Unasema Shakespeare imekuwa translated kwenye Kiswahili?
Ndio, King, yeah, definitely. Caesar yupo kwenye Kiswahili, nini, The Merchant of Venice yupo kwenye Kiswahili, Macbeth, zote zimetafsiriwa, tena zimetafsiriwa miaka ya 60, 69, 71. So Kiswahili kinajitosheleza, yani kimeweza kumbeba Shakespeare. Kwa hivyo unatuambia hii okay, si kweli, lakini nitaka kusema kitu gani? Sasa hivi halafu nafikiri kwamba mfumo mzima wa elimu sasa hivi Tanzania, ambapo mtu ambaye hajiwezi ndio anayebaki kwenye shule ya serikali ambaye anafundisha kwa Kiswahili, na nafikiri kumekuwa kuna mzozo kuhusu walimu wana kiwango gani cha elimu pia, na yule ambaye anajiweza anakwenda kwenye shule ambayo ni ya binafsi, ambayo ni ya kimataifa, kumeleta tofauti hizi. Mimi ninafanya kazi pia na Cambridge International, mitihani ya Cambridge. Kwa hivyo nakuwa naangalia kuangalia standard kwamba majibu wanayofanya watoto na vitu kama hivyo. Na ukiangalia mfano Kiswahili Cambridge, watoto wengi hawajui lugha. Unaweza kuona kwamba watoto wanasema Kiingereza vizuri, lakini Kiswahili ni lugha ngeni. Na hata ukienda tu, tumekuwa Tanzania na bila shaka na wewe pia umeona watoto wa rafiki zetu nini, watoto hawasemi Kiswahili. Yani ukizungumza nao wakati mwingine wanakuangalia hivi, unasema sasa wewe unaishi Dar es Salaam hujui Kiswahili inakuwaje? Unajua kwa mtu ambaye anaishi sijui Marekani sijui Sweden nini, unaweza ukaelewa labda kuna ule uvivu wa kusema na mtoto Kiswahili, unaona twende tu na hicho Kidanish sijui lugha hii, maana inakuwa mambo rahisi zaidi. Lakini huko Tanzania na sio wanakuwa na dada sijui nini, lakini hawajui Kiswahili. Mimi nafikiri kweli hii ndio ile hadithi ya utumwa kabisa.
Yani hapo hata mimi nadhani nitakuunga mkono kidogo. Again, na understand kwamba we're in a different, different century na kwamba technology na vitu vimebadilika, I get it.
Yeah.
Lakini I do agree na wewe kwamba ni lazima tuwafundishe watoto wetu Kiswahili kwa sababu ukiangalia nchi nyingine zote kama China, India, Waarabu, wa Spanish, yani wa ya kwanza nyumbani ni lugha.
Yeah. Lazima Italiano kweli.
Alafu hicho si ndo ile kasumba tunayoongelea kwamba
Yeah.
watoto waelewe zaidi Kiingereza kuliko lugha mama, halafu unakuta watoto labda wanaenda kwa bibi. Haya, bibi ana
Bibi anabaki anashangaa.
watoto hawaelewani na bibi, watoto hawaelewani na mashangazi, watoto hawaelewani, unajua. Another thing though, I'll give you a story. Is curious kwa sababu naona hii influx ya kila mtu anataka tu kuongea Kiingereza na sio Kiswahili. Thinking to myself, Kiswahili kitapotea. Obviously hakiwezi kupotea, watu wengi zaidi Kiswahili. Sijai kuapply kazi Tanzania, sijai kufanya interview Tanzania, sijai kuwa kwenye environment workforce ya Tanzania, kwa hiyo sijui maofisini kukoje. Na I find that unfair ikija kwenye interviews mfano, kwa sababu kama mimi nimekuwa toka niko mdogo naongea Kiswahili, ni lugha mama, naweza kujielezea vizuri, naweza kutumia lugha kujielezea vizuri, ndo lugha niliyokuwa nayo.
Yeah. Yeah.
Kwa nini nikija kwenye interview mnaniuliza kwa Kiingereza?
Yeah.
Ndio labda naweza nikajua Kiingereza kidogo cha kujielezea, lakini hakita flow kama vile ningekuelezea kuhusu mimi na kazi zangu na nini na vitu, my skills, kila kitu kwa Kiswahili, kwa sababu tutaelewana vizuri.
Yeah. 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 Kwa Kiswahili.
So kwenye board meetings akaniambia, "You know what, Kwanza kwenye board meetings eti ukatokea tu pale ukaanza kuongea kwa Kiswahili, kwanza watu watakushangaa kwamba huyu vipi, kwa sababu kila mtu anaongea kwa Kiingereza.
Yeah.
Alafu you know what shocked me, lakini I saw where she was coming from. Alisema a very profound statement, akasema kwamba, to be honest though, hata ukiwa kwenye hizi, let's say, board meetings, alafu ukasema uongee kwa Kiswahili, I want to be very precise and clear jinsi nitakavyomquote. Aliniambia hivi, I have to find it. Aliniambia hivi, ukiwa unaongea Kiswahili unakuwa unaonekana ama you get looked at kama vile you're less intelligent ukiongea kwa Kiswahili. Hivi kila mtu ndio maana unaona anapambania Kiingereza na anapenda aongee kwa Kiingereza, na akitokea mahali popote anapenda aongee Kiingereza, ndo kitu kinachomtambulisha.
Yeah.
So to me nikakubaliana naye kwamba it makes sense. Now I see the whole picture. I see the whole kwa nini kila mtu anataka tu kuongea kwa Kiingereza.
Yes. Yeah.
Halafu so this is the third thing.
Yeah. Yeah.
Hata nikiwa naenda kama mahospitalini, ni kwamba maelezo yote, peperushi ama matangazo yote yako kwa Kiingereza.
Yeah.
Huoni translation ya Kiswahili, very rarely unaona Kiswahili.
Very rare. Okay.
So lakini majority ya watu wanaoenda, let's say hospitali ya Ilala, majority wanaoenda pale ni nani?
Yeah, ni watu wa chini, ndio, ni kweli.
Nini, right? Na anaongea Kiswahili ndo lugha yake anayoielewa. Lakini sasa matangazo yake yote umeweka kwa Kiingereza na kila kitu kilichoko mbele yake ni kwa Kiingereza, alafu then utamlaumu kwamba kwani wauelewi vitu?
Yeah.
It doesn't work. Yani, I don't know for this.
No, no. Yeah.
Au kwamba ukiongea Kiswahili it's like as if you're less intelligent or whatever.
Yeah.
And I'm saying this from her, yani kwa kumwangalia alivyokuwa na refer to, it makes sense.
Yeah.
Sio kwamba alikuwa anasema kwa ubaya, but it's what she's observing
Yeah. The reality ndio ukweli.
kweli wenyewe. Yeah.
Yeah. Kwa hivyo unajua basi itakuwa ni kwamba then inaonyesha kwamba wale elite, si ndio? Wanakwenda shule za private school wanasoma kwa Kiingereza, watakwenda labda kusoma nje au sijui vyovyote vile, wakirudi pale watakuwa bado na ile lugha ya Kiingereza. Na ndio maana mtu ambaye hajaweza wanasema nini? Hajaweza kuvunja hiyo glass ceiling whatever, ili aweze kujua Kiingereza kizuri, atabaki pale pale chini, kwa sababu tangu shule kote mfumo mzima uko dhidi yake yeye. Nafikiri it's really, sikufahamu, sikujua mimi kwamba inakuwa ni kwamba Kiswahili kinaonekana ni lugha isiyokuwa na maana hata
Yeah, lakini nadhani interviews zinafanyika kwa Kiingereza.
itakuwa, yeah, I mean, nakumbuka miaka iliyopita hapa hivi juzi kati kulikuwa watu walikuwa wanasema kwamba wanakuja wanachukua kazi zote hawa watu wa Kenya kwa sababu wao wanajua Kiingereza. Kwa hiyo itakuwa kama watu wakasema, ah, basi sisi hapa tujifunze ili tuchukue kazi zetu sisi wenyewe, si ndio? Kwa hivyo I mean, ina make sense what you're saying. Kwa hivyo nafikiri inabidi kubadilisha mawazo, mfumo, kubadilisha mfumo mzima tuliokuwa nao na pia mawazo ya watu. Kwa hivyo si tu kwamba kusema Kiswahili ni nini, huu mneno unasema Kiswahili, Kiswahili ni teja, sijui mteja. Kuna kama msemo fulani upo, haitoshi kama hakuna mabadiliko pale nchini, hakutakuwa na mabadiliko kwingine kote kule. Kama mimi utaniambia wewe sema Kiswahili alafu nikaenda kwenye kazi sipati kwa sababu nina Kiswahili, basi na mimi sitaki kujifunza Kiswahili, na mimi nitaka Kiingereza pia, nitakuwa mzungu vile vile, si ndio? Kwa sababu nikiwa Mswahili nakuwa niko nyuma huko na natupwa nje. I mean, why should I? You know?
So wewe utasema labda changamoto well, okay. Shule nyingi, hasa shule wanasema shule za kata, watu wengi ndo wanaenda shule za kata.
Yeah.
Asilimia kubwa ya wanafunzi wako shule za kata. Mimi nadhani ndo msingi unatakiwa uanzie huko. Kwa sababu tunapenda Kiingereza, yani shule kwa sana kwenye shule za kata.
Ndio.
Halafu na hizi za international, I know kwa sababu ni private huwezi ukawalazimisha watu wakaongea Kiswahili, lakini nadhani kungekuwa na yani kama push fulani hata kutoka where it's like Kiswahili lazima kifundishwe, Kiswahili lazima kiongelewe ili tuendelee kupromote lugha yetu ya Kiswahili.
Yeah. Yeah.
That's how I
Ya Kiswahili. Yeah. Lakini unajua mimi nafikiri kwamba kuna umuhimu kama tulivyosema pale mwanzo, kuna umuhimu wa lugha kuwa darasani, lugha zote tangu awali. Mi nafikiri kama mi niliposoma, sisi hapa tunaanza kusoma Kiingereza darasa la tatu sio la nne, yaani baadaye baadaye huko kabisa. Lakini sioni kama kuna shida ya mtoto tangu anapoingia shule kuanza kusoma Kiingereza na Kiswahili kwa wakati mmoja, na hata akiwa na lugha nyingine kama Kichaga pia labda ikatumiwa pale kumwelezea vitu. Nafikiri kwamba hivyo kwamba unakuwa multilingual Ni jambo zuri sana. Watoto ambao wamekuwa na lugha nyingi nyumbani ndio wale ambao wamekuwa na akili zaidi, si ndio? Kwa hivyo utakapokuwa na lugha zote kwa wakati mmoja tangu mwanzo, kwangu mimi nafikiri ingekuwa ndio wazo zuri zaidi, yani ndio ideal. Najua sasa hivi syllabus zimebadilishwa, si ndio? Kwamba kuna mfumo mpya umeletwa, sijui umeshaanza hujaanza, na ambapo kwamba shule zinaweza zikaamua zenyewe kama zitafanya Kiingereza au Kiswahili etc. Na nafikiri Kiingereza kitaanza kuanzia darasa la pili au kitu kama hivyo, lakini mimi ningesema tangu mwanzo lugha zote ziwepo. Na sasa hivi Kiingereza nafikiri kimekuwa, kuna Kiingereza cha Kiafrika kama Kiingereza ambacho anakitumia Chimamanda Adichie huyu Mnigeria, sio Kiingereza cha mwandishi wa Uingereza ambaye ni Mwingereza. Kwa sisi hapa pia wenyewe tuna, kama nafikiri kuna waandishi Tanzania, kama kuna mmoja namjua anaitwa Lubacha Deus, anaandika kwa Kiingereza, ni Kiingereza tofauti na kile ambacho unakisoma hapa, ni tofauti. Lakini ni Kiingereza cha Tanzania labda kiwepo tangu mwanzo pia, ili watu wawe na nafasi za kuwa na lugha zote tangu awali, sio mnakuja kuniingizia lugha katikati, niko darasa la saba sijui sasa najifunza kwa Kiswahili, yani inakuwa unachanganyikiwa, ndo watu wanakuwa mwisho hawasomi kuelewa, wanasoma ili kukariri. Kwa hivyo mtu anabebwa tu mpaka akimaliza form 4 hata hajui kasoma nini. Nafikiri hiyo ni lugha ni kitu muhimu sana katika huu mfumo mpya, na kwangu mimi wangeanza tangu mwanzo lugha zote.
I think that napenda hiyo, nimeipenda. Alafu nilitaka tunirudi nyuma kidogo pale uliposema kuna utofauti wa translation, Kiingereza cha Tanzania, Kiingereza cha nchi yote, cha Kenya, Kiingereza cha Nigeria, Kiingereza cha Marekani, Kiingereza cha Uingereza.
Yeah.
Yani yes, ndio maana mimi tofauti kabisa.
Tofauti kabisa.
Hata mfano kwenye kuongea, let's say kama kwenye interview, yani inategemea kweli na nani anaku interview, kwa sababu vitu vinakuwa, translation inaweza ikadiffer wakati yeah, umeshaelewa.
Kabisa.
I mentioned that because so I used to think, okay, maybe it's just me that that way.
No.
Kumbe, okay, that makes sense.
Na sasa hivi samani kwenye vyuo vikuu kuna degrees na watu wanasoma za global English. Hata chuo changu pia kinayo kwamba unakuja kujifunza Kiingereza cha India, Kiingereza cha Nigeria, Kiingereza cha Kenya, kwa sababu hizo ndio nchi ambazo sasa hivi zimeshika Kiingereza. Anavyoandika Kiingereza Ngugi ni tofauti kabisa na Kiingereza cha watu wengine. Kama mfano kile kitabu The Palm Wine Drinkard. Kwa Kiingereza utasema drinkard? No, drunkard. Si tunasema make una drink, basi you are a drinkard. You know what I mean? Kwa hivyo ni Kiingereza tofauti kabisa na cha huku kwingine. Kwa hivyo na sisi pia tuna Kiingereza chetu. Kitu kingine utaona mfano sisi hapa tukizungumza, mtu atakwambia me I am coming. Me I. Mimi ninakuja, kwa sababu kuna ile mimi, so me, I, ni. Kwa hivyo tunapozungumza Kiswahili, Kiingereza, tuna Kiingereza chetu sisi wenyewe ambacho nacho pia ni Kiingereza cha ulimwengu.
Yani mimi ndo mwenyewe unakutana mimi I do this and
I come, I go.
lakini okay, so to real quick to touch on mfano watoto wamezoea sana Kiswahili, I mean Kiingereza wakiwa nyumbani Tanzania, and then let's say wanakuja nchi za nje, na unajua nchi za nje, wewe umeshaishi muda mrefu, nchi za nje they will always humble you kwamba "What's your language?
Yeah. Exactly. Where are you really from?
Where exactly are you from?" So I think it's very interesting kwa sababu unakuta sisi kule nyumbani, yani tuna pampa mtoto anakuwa ndo huyu Mwingereza wetu, si ndio? Yani and then anakuja nchi za watu, yani anakuwa humbled kwamba no, exactly.
Sio.
Alafu unakuta mtoto ama student then anakuwa hawezi kujielezea kwa Kiswahili kwa sababu guess what, hapo is so embarrassing actually.
Yeah.
So unadhania utaungana na wale watu wanaoiongea ile lugha ambayo unadhania ndo lugha yenyewe, wanajaribu kukukumbusha like, no, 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 wewe kwani lugha yako ni lugha gani?
Ni kweli.
Utakuta yani ile kwamba unajisikia vibaya kwamba you're not belonging where you thought you should. That's why I think it's so important, yani wazazi wao wanalielewa hili kwa sababu wanapitia, unajua hizi situation.
Yeah. Ni kweli kabisa. Halafu hata sisi hapa tunaona wanafunzi wanaweza wanakuja hapa, hasa mfano kutoka Uganda, ambapo tunasema kwamba sisi Watanzania wengi wanapeleka watoto wao Uganda, maana ndio wanakwenda kwenye shule zinaonekana kama nzuri zaidi.
Lakini wanakuja hapa wanafunzi kutoka Uganda, inabidi waende kwenye English classes ili kupolish jinsi ya kuandika ma essay na kujiexpress. Manake ukisoma unasema sasa hapo ulikuwa unasema nini? Yani sijaelewa bado. Kwa hivyo ni kweli kabisa utakuta mtu hana, kwa hivyo huku kakosa, huku kakosa, yupo katikati, ndio ana in between world. Ni kweli, ni kweli.
It's so confusing. So wewe kwa kuwa nje unasema haswa watu wakiwa wanajifunza Kiswahili, wakiwa wanakazana kule nyumbani kwa kujifunza Kiswahili, kwa kusoma Kiswahili, kuingia kwenye lugha kama wewe ulivyoingia, kuna fursa gani haswa nchi za nje hapa duniani kote juu ya Kiswahili? Kwa sababu pia mojawapo pia kuhimiza watu kwamba hey, soma Kiswahili kwa sababu kuna fursa nyingi.
Okay.
Labda watu wanaona hamna fursa pia ndio maana hawataki
Unaona nani? Kuna fursa ziko chache mfano za ualimu labda, lakini ingawa watu wengi wanakuwa wanahisi kama vile ukiwa mwalimu yani haina maana, lakini kuna fursa kwenye ualimu, kuna kwenye biashara tofauti sasa hivi tunaona pia, na nafikiri fursa zilizopo kwenye Kiswahili ni sawa sawa na zile ambazo unaziona kwenye lugha nyingine, mfano kama Kihispania na Kitaliano. Unaweza ukafanya tafsiri kama sasa hivi ukiangalia sisi hapa kwenye mfumo wetu wa vitabu, vitabu vingi ambavyo vimeandikwa hata vinavyotuhusu sisi haviko kwenye lugha yetu. Kwa hivyo nani hii, kuna fursa kama hizo ambazo zipo pia, na pia kwenye mikutano tofauti kufanya tafsiri. Nafikiri lugha zina nafasi nyingi ambazo inabidi tu mtu kuzitazama na kuzifuatilia zaidi. Kitu kimoja nikwambie hapa kazini kwangu, labda huo mfano utakusaidia. Kazini kwangu tunakuwa na wanafunzi ambao wanakuja kufanya degree, labda anasoma sheria au anasoma masomo ya maendeleo, au mimi hapa degree ambayo ninaishughulikia ni inaitwa Africa and Black Diaspora, ambayo ni BA Africa, kwa hivyo bara la Afrika na diaspora ya watu weusi, kwa hivyo diaspora ya huku Jamaica, Pacific, ya watu weusi, whatever, Indian Ocean. Na pia na masters ya African Studies, masomo ya Kiafrika. Utakuta anakuja mwanafunzi kuja kusoma masomo ya maendeleo kwa sababu anataka kwenda kufanya kazi kwenye mashirika ya maendeleo, labda Umoja wa Mataifa au mashirika ya kujitolea, lakini au labda anataka aende akafanye kazi na mambo ya nje, lakini yale masomo hayatoshi kwa yeye kuonesha kwamba anauelewa wa sehemu ambayo angependa kufanya kazi. Na ndio hapo utaona kwamba wanakuja kujifunza lugha. Kwa hivyo mtu kama leo nilikuwa na mwanafunzi wangu mmoja amekuja anafanya masters ya conflict, kwa mambo ya vita na kugombana, na pia anasoma Kiswahili kwa sababu kishajua kwamba anataka kwenda kufanya kazi kuhusu mambo ya Kongo. Kule kuna vita, kuna Kiswahili. Kwa hivyo atakapotuma maombi ya kazi kwamba yeye hapo amesomea kuhusu conflict, lakini pia anafahamu Kiswahili, anafahamu Afrika, anapata kazi. Lakini sisi tunakuwa yani Kiswahili tayari tunacho, lakini hatujakipa thamani ambayo huku nje wamekipa na wameshaelewa. Siko, yeah, ni hivyo.
kuelewa. Nimekuelewa. Kwa hiyo pretty much listen, lecturer hapa anasema hivi, watu wote mnaonisikiliza, lecturer hapa anawapa kabisa kwamba someni Kiswahili kwa sababu unahitaji kuelewa ile haswa lugha ikoje, ili ukiwa unatoka kwenda kuomba hata kazi pale chini utaandika how many languages do you know, unaandika Kiingereza, Kiswahili na language nyingine yote unaojua, na jinsi unavyojua kwa ufasaha ndo jinsi pia chances zako wewe za kupata ile kazi inakuwa iko juu, especially kama mtu uko interested kufanya kazi za nchi za nje, hiyo kama ulivyosema mambo ya maendeleo. Kusoma Kiswahili unaweza kusoma Kirasia au ukasoma vingine vyovyote vizuri. Kama huku ninaona jinsi gani hata kwenye mashule kuna branch off where wanaanza kusomea muhula, yani unakuwa ni muhula pekee wa labda Spanish ama Kifaransa, China ama Kiarabu, yani wakiwa wako bado wadogo elementary school opportunities ili waanze kujifunza mapema.
Yeah.
So ya kujua.
Ni kweli.
So tuta switch gears kidogo, nataka chako tuongelea ni either ni mashairi, ni vitabu, translations ambazo umefanya kwa ukubwa.
Okay.
Sijui, najua hichi kimoja ambacho cha Peponi ambacho umekiongelea very recently, ulikuwa unafanya wake.
Yeah.
So labda tuongelee hicho kidogo na kazi zako za uandishi.
Okay. Mi maandishi mengi ambayo nimefanya yanahusu kazi yangu ya ualimu. Kwa mara nyingi ni kuhusu yani ni makala kuhusu diaspora ambayo wako Uingereza, sort of like jinsi walivyohamia hapa na wanavyoweza kuelewa mfumo wa hapa. Na pia nimeandika makala kuhusu tafsiri sana Kwa hivyo maneno ambayo yani jinsi mfasiri anapotafsiri inabidi kuelewa lugha na eneo ambalo ile kazi itakwenda kusomwa na mambo kama hayo. Lakini kwa kazi ambazo nimefanya ambazo anaweza akasoma mtu yoyote, sio tu kwamba mtu ambaye anapendelea mambo ya akademia, ni kwamba nimetafsiri Peponi ambayo ya Abdulrazak Gurnah, lakini pia nimetafsiri Alice in Wonderland, ambacho nimekita Alisi ndani ya nchi ya ajabu, na pia nimetafsiri na si kama unafahamu Profesa Issa Shivji, tumetafsiri pamoja Poems for the Penniless, nafikiri ninavyo hapa. Yeah, hivi hapa.
Kabla hujaenda mbali,
Kwa hivyo vitabu vingi ambavyo ninavyo hivyo hapo. Yeah.
kabla hujaenda mbali, wakati mnafanya hizi tafsiri, kwa sababu tunajua Kiswahili unaweza ukasema sentensi ya Kiingereza imekaa hivi, lakini ukitaka kutafsiri kwa Kiswahili unaweza ukaanzia huku mwisho ukarudi. Inakuwaje? Mnapataga matatizo sana wakati wa kutafsiri.
Yeah. Unajua kitu kimoja.
Ile aliendani hivi ama kama ni zito sana ali make sense. Yani I don't know, mnataja maneno rafiki ambayo ni easy.
Yeah. Okay. So mimi hapa, okay, mimi hapa nafundisha somo la tafsiri, okay, nadharia, which is theory of translation. Na wanasema kwamba mtu kabla ya kutafsiri, kitu cha kwanza ambacho ufikirie ni kwamba nani ataenda kusoma, who is your audience? Yeah? Utakapoelewa kwamba, utakapofikiria, maana huwezi ukajua, unaweza ukatafsiri kitu ukasema hiki kinaenda kusoma mtoto, alafu kaja kikasomwa na watu wazima. Lakini utakapokuwa na ile hadhira yako ambayo itakwenda kusoma, ndipo utakapojua kwamba lugha utakayotumia itakuwaje, si ndio? Kwa hivyo na mimi ninapotafsiri maisha yote natafsiri maana, sense, sitafsiri maneno. Kwa hivyo wanasema okay, wazungu, sense for sense na si word for word.
Okay, so in this case unachomaanisha ni kwamba unaweza ukasoma paragraph nzima ukaelewa ile paragraph ina maana gani, halafu wewe ndio utatranslate ile paragraph kwa Kiswahili. Hauta word for word kwenye ile paragraph kwa sababu haita make any sense.
So no. So unajua nini? Lazima usome kitabu chote kwanza ili uelewe ni kitu gani anataka kusema huyu mtu. Kwa labda tufikirie mfano nilipotafsiri Peponi. Nimesoma kitabu chote, nikisoma hiki tangu mwaka 2003 na kipenda mno Paradise ya Abdulrazak. Na nilifahamu kwamba kitu ambacho alikuwa anataka kuonesha ni kwamba Afrika Mashariki ya kihistoria ilikuwa ni sehemu ambapo waliishi watu tofauti. Kulikuwa na watu waliotoka India, waliotoka Arabuni, waliotoka Ugiriki, ambao walikuwa pale, walikuwa na mila zao, desturi zao, lugha zao, walifanya biashara, waliingiliana, walioana. Na kwa hivyo alikuwa anataka aoneshe kwamba, unajua Chinua Achebe anapozungumza kuhusu Afrika, anasema kwamba Afrika ilikuwa innocent, yani kwamba ilikuwa hakuna mabaya, tulikuwa tunapendana, tulikuwa tunaishi kwa raha. Akaja mtu karibu kila kitu, mzungu, mkoloni mbaya, whatever. Lakini huyu anakuja anasema kwamba ukweli ni kwamba kabla hajakuja mzungu, sisi wenyewe tulikuwa tumeshakomaa kitofauti, kama tulikuwa watu tofauti tayari. Mzungu amekuja kuingiza tu zaidi, lakini sio kwamba yeye ndio alikuja mkoloni akaharibu kila kitu. Na ukiangalia historia, huo ndio ukweli. Kumekuwa na himaya tofauti tangu karne na karne. Unafikiri Kilwa ilikuwa imeshakuwa himaya tangu karne ya 14, 13, watu wanaandika vitabu kama ile Mikhitaba al-Safwa. Kwa hivyo ilikuwa ni watu ambao wamekomaa karne nyingi kabla, na sio tu kwamba kaja mzungu ndo sijui mambo yakabadilika. Kwa hivyo nilipoelewa kwamba, samahani, nilipoelewa kama anataka kuonesha hivyo, ninapotafsiri ninaelewa kwamba yani lengo ni kitu gani. Kwa hivyo sio kwamba nitasoma aya nzima alafu nitatafsiri aya yote na maana gani, lakini ni kwamba nitakwenda sentensi kwa sentensi, lakini ninafahamu kwamba maana kuu ni hivi. Kwa hiyo mfano nikwambie kitu kimoja. Katika kitabu hiki kuna maneno, mfano kuna maneno ya matusi yako mengi, na nilipokuwa na tafsiri mwanzo nikasema lakini kwa Kiswahili kuandika haya maneno sijui itakuwa haiwezekani. Lakini unapoangalia kwamba in context yale ndiyo maneno yaliyosemwa, watu wanapokaa kwenye barza wanatukanana tu, you know what I mean? Itakuwa wewe hivi, wewe hivi. Kwa hivyo nilipokuwa na tafsiri nikasema mimi sitakuja mimi kwamba eti ndo na airbrush kwamba nasema ukikaa kwenye barza watu wanakaa vizuri, wanazungumza, wanapiga mziki, wakati wakienda pale wao wanatukanana. Kwa hivyo nikatafsiri kama ukweli nilioufahamu, si kama umeelewa, yani ni hivyo.
Kwa hivyo yeah, naangalia sentensi kwa sentensi, lakini nina maana kuu ambayo nimeshaielewa, ambayo ndio hiyo inasonga mbele na mimi nafuata nyuma yake. Ni hivyo.
So na plan kuandika kitabu chako mwenyewe one day?
Sasa hivi nimezungumza na kuna mwandishi mmoja yuko Tanzania, na nafikiri tutatoa kitabu mwaka kesho, labda mwezi February. Lakini kinahusu Bahari ya Hindi, maisha ya Bahari ya Hindi, na si kitabu cha hadithi, si riwaya, ni ukweli. Ni ukweli wa maisha ya mwanamke anaitwa Salama binti Rubea ambaye aliishi Kilwa afu akaishi Zanzibar. Kwa hivyo ukweli wa maisha yake wa kukua Kilwa ya mwaka 1912 mpaka 20 na alafu kwenda Zanzibar kuolewa na kuonekana kama ametoka ushambani huko nini. Kwa hivyo yeah, ni nahusu hivyo.
Najua tumeongea sana. Nilikuwa nataka cha mwisho kabisa.
Okay.
Nataka kujua ukiwa darasani, kwa sababu darasani tunafundisha kwa Kiswahili.
Kiingereza. No, nafundisha Kiswahili pia, nafundisha somo la Kiswahili pia. Go on,
Nilikuwa nataka niseme ukiwa darasani sasa ndo wanafunzi wako wameingia. Is it Kiswahili 101 ambapo unaanza A, E, I, O ama ba, baby ama you know, like yani unaanzia ile at the very
Yeah. Kwa hivyo ninafundisha Kiswahili cha mwanzo pia, beginner. Kama hivyo tunaanza na A, E, I, O, U, baba, embe, kiti. Kwa sababu unajua kama hapa Uingereza wao wanajua A, E, I, O, U, si ndio anapotamka. Kwa unaambia hapana, ni A, E, I, O, U. Hii sio imbe, ni embe. You know, kwa hivyo tangu mwanzo unaanza na nani, tuna darasa kama hilo, lakini pia tuna wanafunzi wa kati ambao wameshajifunza Kiswahili sasa wanaweza vitu tofauti tofauti, na sorry, kuna lingine ambalo ni advanced ambao wanakuwa wanatafsiri, wanafanya ma presentation. Kwa hiyo tuna kila kitu kuanzia awali kabisa mpaka wanapokuwa wanakifahamu Kiswahili. Pia sisi tunapeleka wanafunzi wetu Tanzania, tunapeleka SUZA Zanzibar, University of Zanzibar, wanakuwa pale kwa muhula mmoja, alafu pia wanakwenda Mombasa, University of Kenyatta, wanakaa muhula mmoja. Kwa hivyo wakirudi hapa wanakuwa wameshajua Kiswahili vizuri sana. Na pia wengine tunawapeleka kwa wiki 6 za kiangazi, summer. Kwa hivyo wanajifunza Kiswahili, wanakuwa wanajifunza kama masaa 20 kwa wiki wakiwa kule. Wakiwa hapa tunafanya masaa 4 kwa wiki. Kwa hivyo ni hivyo. Kwa hivyo nafundisha Kiswahili, lakini pia nafundisha masomo ambayo yanaitwa area studies, yani okay, masomo ya maeneo tofauti, na mimi hapa nafundisha maeneo ya Bahari ya Hindi. Kwa hivyo historia ya biashara Bahari ya Hindi, watu walivyokuwa pamoja. Unajua kuna maandiko mengi yaliandikwa, mfano kama 1901 kulikuwa kuna wasafiri walikwenda Urusi na China, Waswahili wameandika kazi zao. Kwa mambo kama hayo pia nilikuwa nafundisha. Pia moja nyingine inaitwa Africa in the World, ambapo tunaangalia nafasi ya Afrika duniani. Kwa hiyo tunaangalia mambo tofauti ya nafasi yetu sisi hapa kwenye dunia, diaspora zetu na vitu kama hivyo. Basi.
Okay, so swali lingine. Wewe wa Kiswahili mkali, yule mnoko, ama wewe ni Kiswahili yule ambao unasema naona they tried.
Mimi naonewa. Nafikiri ukishakaa Ulaya inabidi tu unoko uachane nao, maana utashangaa umefukuzwa kazi.
I know.
Oh my God, huyu mwalimu abusive. No, natania. No, mi nafurahi sana wanafunzi wakitaka kujua Kiswahili, na nafikiri ni mwalimu wa kati. Kwa hivyo kama mwanafunzi akiwa anazungumza kule wakati mimi nazungumza, nitaambia basi njoo wewe ufundishe. Kwa hivyo sitomwachia. Lakini pia vile vile yani nafurahi wakisema vizuri, wakiwa na interest ya kujua kuhusu mambo tofauti ya Waswahili, chakula, lugha, nini, you know, miji. Kwa hivyo nakuwa nafurahi sana amekuwa nao. Nafikiri labda ni mwalimu wa kati.
Yeah. Okay, so sababu nimekuuliza hilo swali ni kwa sababu kwa nyumbani nataka tu ni paint the picture kwamba kwa nyumbani tukiwa tuna mtoto anajifunza Kiingereza shuleni, unakuta anapigwa vibao like wewe unataka useme hivi, alafu lakini here we are tunakuwa more compassionate watu wanapojifunza Kiswahili, and then we want to work with them, we want to help them, kwa sababu tunajua hii sio lugha yake, ni mtu anajaribu.
Yeah. Yeah.
So being more compassionate, walimu kweni compassionate na watoto wanaojaribu kujifunza Kiingereza.
Alafu watoto wangu wenyewe wanakuwa miaka 19, wako chuo kikuu, sio? Kwa hivyo ukimchapa na kumuta wewe mwenyewe ukione cha mtema kuni. So Utashangaa sijui umepelekwa wapi. Lakini unajua hii mambo ya kuwa mkali darasani nafikiri haisaidii wanafunzi kujifunza, kwa sababu mwanafunzi anakuwa anakuogopa wewe, hata hajui unasema nini. Yeye anakuwa na wasiwasi tu kwamba nikigeuka hapa sasa hivi nina fimbo. Haelewi unamfundisha nini. Ni muhimu sana. Nafikiri walimu wanafundishwa, nafikiri kuna training hizi za active learning, participatory learning, kwamba mwanafunzi unapomkaribisha darasani atajifunza. Kama mimi hapa fikiria na Kifaransa, ule mwanafunzi, ule mwalimu alikuwa ananidanganyia kuniambia, kwa Kifaransa neno hili inakuwaje? Kanifanya nimependa lugha na nimeendelea nayo. Lakini angekuwa yuko pale, wewe usijifanye unajua sana, ningeachana nayo.
Yeah. Wow.
Yeah.
So nadhani yani this has been so amazing. Nimependa sana hii conversation kwa sababu kama napendaga sana kukiongelea Kiswahili. Nadhani itakuwa vizuri. Yani I can imagine this, I can picture this in my head. Unakuwa kama na mtu anafungua kama ka library kadogo, just very time watu wanaingia, wanakuja ambao wanapenda, wanasoma vitabu vya Kiswahili. Umeelewa? Stories za Kiswahili kama hii uliyosema sasa hivi. Mimi I'm very interested now kuisoma, lakini nadhani saa nyingine tumeshazoea lugha ya Kiingereza sana kwamba hata tukiwa tunasoma stories za Kiswahili zinakuwa hazi make sense. Mimi nilisoma kile kitabu cha Adili na Nduguze.
Yeah. Ndio cha nani, Shaban Robert.
Kile kitabu ni kigumu, lakini nilipokuwa mdogo nakumbuka tulisomewa hichi kitabu, nikaa napenda sana ile story ya Adili na Nduguze. Yaani sasa nasomea watoto wangu, namsomea yule mdogo na kuna sehemu hata mimi mwenyewe I'm confused, lakini I try to make sense out of it, lakini hey, si rahisi. Kiswahili kina
Si rahisi. Sasa subiri nikwambie, mimi nilipokuwa na tafsiri Peponi, nafikiri nilifahamu. Mara nyingi sisi hapa vitabu vyetu hata ukisoma sijui kina Shafi nani, utakuta yani wewe ni Mswahili lakini yale maneno unasema, sasa hapa ndo nini, hapa ndo nini? Kwa hivyo nilipokuwa na tafsiri hiki nilikuwa nimefahamu kwamba Abdurazak anataka watu wamsome na waelewe. Kwa hivyo si suala la kwamba nitumie neno hili ili niwakomeshe watu, kwamba na pia wajue kwamba ninalijua. Rather nitumie neno hili kwa sababu mtu anataka kusoma hana haja ya kuangalia dictionary, sijui kamusi iko wapi, hii maana yake nini, mbona sielewi. Mtu anakuwa mwisho anasema, hata sina haja ya kusoma, hadithi yenyewe inaboa kwanza. Kwa hivyo nafikiri ni muhimu kwa sisi hasa waandishi wapya wanaokuja, labda pia kuwa na lugha ambayo ni rahisi na tamu. Wanasema wazungu accessible language, mtu anaweza ku-access bila ya kucheza rede, you know what I mean? So
tuwe na book club. I really think itakuwa vizuri tuwe na book club ambayo tuna
book club is a very good idea actually. Na kuna book club nyingi Dar es Salaam, kama ile ya Hekima ipo, ni nzuri. Mimi ameshanialika mara mbili tatu, amazing. Kuhusu maktaba, kuna jamaa mmoja alitualika kwenye, alinialika mimi na Abdurazak kwenye Zanzibar Book Fair, anaitwa Ali Baharun. Sasa hivi ameanzisha maktaba ndogo nafikiri Zanzibar ya watu kuja kuazima vitabu. Kwa hivyo nafikiri kuna mambo kama haya yapo. Na pia nisikia kwamba serikali inaanzisha maktaba za kata au za kitu kama hicho, sijui kama imefanyika au vipi, lakini labda ni kuwasukuma na kuwakumbusha.
nadhani hiyo itakuwa nzuri sana.
Yeah.
Maktaba wanakuwa na vitabu haswa vya watoto, mfano kwa mpaka kwenda wanasomea watoto.
Yeah. Yeah.
Unajua mara nyingi wanapenda kusomewa ili kuleta ya kupenda kusoma kitabu.
Yeah. Kweli. Yeah.
Sisi kama wadada na wakaka wale wote tunaweza tukaanzisha ka little book club ya kwetu afu tukaenda.
Yeah. Let's start. Labda tuanzishe moja ya online or something, tukachagua vitabu vya Kiswahili kila mwezi, kitabu tofauti.
Yeah, let's talk about it.
Alafu tukasoma, tuzungumze sawa. I mean, wazo zuri sana hilo.
So hii yote ni kuenzi Kiswahili. Well, thank you so much kwa kutujoin.
Yeah. Asante pia.
Yani, oh, nimejifunza vitu vingi. It was so amazing. Nimeenjoy.
Asante zaidi mimi, nimekushukuru.
Ninatumaini msikilizaji na wewe pia umemenjoy dada Ida, umemenjoy mgeni wetu na umeenjoy vitu alivyoweza kuongelea na umejifunza kitu kimoja ama viwili. So, wapi tunaweza tukapata kitabu chako?
Kinauzwa Mkuki na Nyota Dar es Salaam. So Samora Avenue, nafikiri inaitwa Samora Avenue, ndio. Amazon nafikiri sijui ni pound 17 pia wanauza hao hao Book Collective.
Well, dada Ida, kuna kitu chochote unataka kutuachia labda cha mwisho kuhusu mambo hili na usomaji na lugha?
Labda nitasema kitu kuhusu tafsiri kwa sababu kwa mpaka sasa hivi mfano mimi ndio mfasiri pekee ambaye nimemtafsiri Gurnah kwenye lugha ya Kiafrika. Kwa hivyo Abdulrazak Gurnah ni kila mtu anachagua lugha ambayo anataka kuitumia kwenye kazi yake.
Na yeye amechagua Kiingereza ambayo ni haki yake. Kwa hivyo mpaka sasa hivi tafsiri pekee ya kazi yake kwenye lugha ya Kiafrika ni hii ya kitabu kimoja tu cha Peponi ambacho nimefanya, na sasa hivi nipo nafanya vingine vitatoka nafikiri mwaka ujao tukijaliwa. Lakini nafikiri pia kuna kazi nyingi za waandishi wengi wa Kiafrika ambavyo havipo kwenye Kiswahili, na labda kama kuna watu wangevutiwa navyo, ni wazo zuri kutafsiri ili kila mtu ambaye yuko Afrika Mashariki ambaye anajua Kiswahili aweze kuvisoma na kuvifurahia pia, kwa sababu si kila mtu ambaye anaelewa Kiingereza. Na pia nafikiri waandishi wa Afrika wanapoandika kuhusu mambo ya Afrika, fikra zao zinakuwa Afrika, lugha yao ni ya Kiafrika. Kwa hivyo unapotafsiri kwenye lugha ya Kiafrika ni kama unavirudisha nyumbani. Kwa hivyo nafikiri kazi hizi tuzichukue zije huku nyumbani kama zinavyotakiwa kuwepo. Labda ni hivyo tu niseme.
Wito mzuri sana huo. So call to action ndo hiyo mmeachia.
Asante.
Mimi na dada Ida tutaongelea book club, na kama kuja with something basi ka macho, kwa sababu nitaposti hapa kwenye Jiongeze Podcast.
Asante. Yeah, that's a good idea.
Mpaka siku nyingine, naomba ushare interview hii na dada Ida on your social medias as well with your friends and groups and everybody out there. Dada Ida, thank you so much. It was amazing.
Thank you so much. Asante sana. Shukran.